بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، درسنا في هذه الليلة في سورة المنافقون، وهي مدنية، 11 آية، وذلك بلا خلاف. Leo tuko katika suratul Munafiqun ambayo ni sura ya Madina. Idadi ya aya zake ni 11, pasi na khilafu yoyote baina ya wanawachuoni. Iko katika juzuu ya 28, nayo ni sura ya 63. Imeteremka sura hii baada ya sura al-Hajj. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Idha jaaka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah. Pindi wakikujia wewe wanafiki wanasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Pindi wakikujia wewe wanafiki wanasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, na Allah anajua kwamba wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, na Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Wallahu yashhadu, na Allah anashuhudia, innal munafiqina lakadhibun, hakika wanafiki ni waongo. Yaqulu ta'ala mukhbiran 'anil munafiqin annahum inma yatafawwahuna bil islam idha ja'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fa amma fi batin al-amri falaysu kadhalik, bal 'ala ضد min dhalik. ولهذا قال تعالى إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، أي إذا حضروا عندك واجهوك بذلك وأظهروا لك ذلك وليسوا كما يقولون. ولهذا اعترض بجملة مخبرة أنه رسول الله فقال والله يعلم إنك لرسول. Hivi ndivyo anavyoeleza Allah tabarak wa taala hali ya kuwa ni mwenye kuelezea habari za wanafiki kwamba wao wanautamka Uislamu kwa vinywa vyao pale wanapokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama undani wa jambo lao hawako hivyo, bali wako kinyume na hivyo. Ndio maana akaeleza kwamba pindi wanapokuja wanafiki, wakikujia wanafiki wanasema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Allah. Yani wanasema hivyo pale wanapohudhuria kwako na wanapokuelekea wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakudhihirishia hilo, lakini hawako kama wanavyosema. Ndio maana Allah tabarak wa taala akaingiza kati jumla yenye kuleta habari ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, akasema wallahu ya'lamu innaka la rasul. Kisha akatoa ushahidi kushuhudia kwamba wanafiki ni waongo katika yale wanayoyaeleza, japokuwa maneno yao yanaafikiana na uhalisia ulivyo kwamba wewe ni mtume wa Allah, lakini wao walivyo hasa katika kuitakidi wako kinyume na hivyo wanavyosema. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akawakadhibisha wao kwa nisba au kwa kuzingatia ile itikadi yao. Ittakhadhu aymanahum junnah, wamevifanya viapo vyao kuwa ni kinga. Ittakhadhu aymanahum junnatan, wamevifanya viapo vyao kuwa ni kinga, kinga za kuwakinga damu zao na mali zao, kwa sababu wakidhihirisha kufuru watauawa. Sasa ili kujisalimisha damu zao na mali zao, wakafanya viapo vyao kuwa ni kinga, wakawa wanaapa wao. Fasaddu an sabilillah, wakawazuia watu na dini ya Allah. Fasaddu an sabilillah, wakawazuia watu na dini ya Allah. Innahum saa ma kanu ya'malun, Hakika yamekuwa mabaya yale waliokuwa wanayatenda. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya yale waliokuwa wanayatenda. Yani wamejikinga na watu kwa viapo vya uongo ili wapate kusadikiwa, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanahadaika na kudanganyika na wao, wale ambao hawajui undani wa jambo lao, wakawa wanaitakidi kwamba wao ni Waislamu safi, na mara nyingine ikatokea baadhi yao labda wakawa wanawaiga katika yale wanayofanya, na wanawasadikisha katika yale wanayoyasema, na hali ya kuwa wao katika undani wa nafsi zao hasa hawautakii mema Uislamu, wanafanya njama, wanafanya vitimbi, na jambo hili lina madhara makubwa kabisa. Mtu anakudhania wewe ni mtu wa kheri, mtu wa sawa, akuona unayoyafanya ni ya sawa, kumbe batini na ndani iko tofauti, hali halisi ilivyo dhahir na undani ni tofauti. Madhara yake ni makubwa. Mtu anaweza kuiga akaona kwamba mbona Waislamu wafanya hivi, mbona kuna jambo hili, wakadhani kwamba linalofanywa ni sawa. Ittakhadhu aymanahum junna, wamevifanya viapo vyao kuwa ni kinga, ni kinga za damu zao na mali zao. Fasaddu an sabilillah, wakawazuia watu na dini ya Allah. Innahum saa ma kanu ya'malun, hakika yamekuwa mabaya yale waliokuwa wanayatenda. Dhalik, hayo, dhalik, hayo yaliyotajwa, hayo kusema kwamba wao hali zao ni mbaya kabisa na matendo yao ni mabaya, hali yao ya unafiki na uongo na kujificha kwa viapo vya uongo, hayo biannahum amanu, ni kwa sababu kwamba wao waliamini, thumma kafaru, kisha wakakufuru, thumma kafaru, kisha wakakufuru. Fatubia ala qulubihim, zikapigwa mihuri nyoyo zao. Fatubia ala qulubihim, zikapigwa mihuri nyoyo zao. Fahum la yafqahun, kwa sababu hiyo wao hawafahamu kitu. Fahum la yafqahun, kwa sababu hiyo wao hawafahamu kitu. Kama kule aliposema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, pindi walipopondoka Allah akazipondoa nyoyo zao. Walipopondoka wakaiacha haki, Allah nao akawapondoa wao. Wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, na ukiwaona wao inakufurahisha miili yao. Wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum, na ukiwaona wao inakufurahisha miili yao. Ni watu wazuri kimaumbile, wanapendeza. Kanu ashkalan hasana wa dhawi fasahatin wa alsinatin, ni watu walikuwa wana maumbile mazuri na ashkali nzuri nzuri. Wa yaquluna, wakisema, tasma' liqawlihim, utasikiliza maneno yao. Wa yaquluna, wakisema, tasma' liqawlihim, utayasikiliza maneno yao. Kaannahum khushubun musannada, kama kwamba wao ni boriti zilizoegemezwa ukutani. Kaannahum, kana kwamba wao, khushubun musannadatun, ni boriti zilizoegemezwa ukutani. Allah tabaraka wa taala amewafananisha wao na maboriti yaliyoegemezwa katika ukuta. Wanasema khushub ni jamu ya khashaba, kama vile shajaratun na shajarun. Kwa hiyo anasema khushub ni jamu ya khashaba. Wamefananishwa na boriti zilizoegemezwa kwa maana kwamba kule kukaa kwao katika majlisi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wameegemea pale wamekaa, ni kama majuta ya vitu ambayo yako matupu yasiyo na faida, kwa sababu boriti ikiwa imeegemezwa kwenye ukuta na ile iliyojengewa jengo ni tofauti. Hii iliyoegezwa imeegemezwa haina faida yoyote, iko tu, hata ukiangusha haina neno, jengo litabaki pale pale, tofauti na boriti au mbao au mti ambao umejengewa kwenye jengo. Sasa wao walivyokuwa hawana imani wala si muhimili wowote katika imani, katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, ni kama maboriti tu yameegemezwa kwenye ukuta. Kadhalika baadhi ya wanawachuoni wanasema inakusudiwa al-khushubul musannada, kufananizwa wao na al-khushubul musannada, maboriti yaliyoegemezwa ni kama vile masanamu, yani masanamu yaliyoegemezwa yakachongwa yakaegemezwa mahali kwenye ukuta. Kihakika pamoja na kwamba sura zao ni nzuri, Wale wachongaji pengine wakayachonga masanamu hayo kwa uzuri kabisa, lakini hakuna manufaa yoyote inayopatikana kuwepo kwake. Jisanamu tu haliwezi kukusaidia chochote, bali sanamu lenyewe haliwezi kujisaidia jambo lolote. Ukitaka msaada kwake halitakusaidia, dhaufa at-talib wal matlub. Kwa hiyo wao wamefananishwa hivyo kwa sababu hawana faida, kwa kuwa hawana faida yoyote katika kuutumikia Uislamu. La yakhda'annaka al-liha wala suwaru tis'atu a'shari man tara baqaru, kama alivyosema mmoja katika washairi, tis'atu a'shari man tara baqaru. Kwa hiyo usihuriki na mandhari za watu. Yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhania kila ukelele unapigwa juu yao. Yahsabuna, wanadhania, kulla sayhatin, kila ukelele, alaihim, unapigwa juu yao. Akinadi mwenye kunadi kwa jambo lolote lile, ukelele ule wao wanadhania kwamba umeletwa kwa ajili yao, hata kama hauwahusu, kwa sababu wao wana hofu kwamba zitashuka aya kuwasema vibaya wao. Kila wakikaa wana hofu, pengine wakati wowote itateremka aya itawasema wao vibaya. Sasa ukisikia mtu apiga ukelele kuna jambo fulani, labda aita watu kwenye jambo fulani, oh, basi aya inakuja, wanaogopa. Ashihatan alaykum fa idha jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut, kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Ni mabakhili mno juu yenu, na inapokuja kheri, hofu yoyote inapokuja hofu, utawaona wao na kutazama, yanazunguka macho yao kama yule ambaye amezimia kwa sababu ya kuogopa mauti. Ndivyo walivyo. Fa idha dhahaba al-khawf, na inapoondoka hofu, salaqukum bialsinatin hidadin ashihatan ala alkhair ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika ala Allah yasira, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-Ahzab. Kwa hiyo yahsabuna kulla sayhatin alayhim, wanadhani kila ukelele unapigwa juu yao. Humul adu fahdharhum, hao ni maadui wa tahadhari, hao ni maadui basi jihadhari nao. Fahdharhum, basi jihadhari nao. Qatalahumullah, awaangamize wao Allah. Qatalahumullah, awaangamize wao Allah. Anna yufakun, vipi wanapotoshwa. Anna yufakun, vipi wanapotoshwa. Hapa anna kwa maana ya kaifa, kaifa yufakun, kaifa yusrafun, vipi wanapotoshwa wakapondolewa kupelekwa nje ya haki. Ay kaifa yusrafuna al haqi ila ma hum alayhi min al-kufri wad-dhalal. Wa anna dharf mutadammin lil-istifham ma'mul lima ba'dahu. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa wao, ta'alu, njooni. Wa idha qila lahum ta'alu, na wakiambiwa wao njooni, yastaghfir lakum rasulullah, ili awaombee msamaha nyinyi mtume wa Allah. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa wao au wakiambiwa wao, ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, njooni ili awaombee msamaha mtume wa Allah. Lawaw ru'usahum, wanavizungusha vichwa vyao. Lawaw ru'usahum, wanavizungusha vichwa vyao. Waraaitahum yasuddun, na utawaona wao wanapuuza. Waraaitahum yasuddun, na utawaona wao wanapuuza. Wahum mustakbirun, na hali ya kuwa wao ni wenye kutakabbar. Waraaitahum yasudduna wahum mustakbirun, na utawaona wao wanapuuza na hali ya kuwa wao ni wenye kutakabbar. Ameeleza Muhammad bin Ishaq katika Sahib al-Maghazi katika sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliporudi kutoka vita vya Uhud, aliporudi Madina katika mji alipokuwa katika vita vya Uhud, Abdullah bin Ubay bin Salul akazungumza maneno, alizungumza maneno ya mabaya kwamba sisi tukirudi Madina wenye nguvu watawatoa wanyonge kama itakavyokuja hapo mbele. Lakini pia katika aliyozungumza, msiwape, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kama itakavyokuja hapo mbele pia. Akazungumza maneno mabaya. Aliposikika Yule aliyemsikia alikuwa ni kijana mdogo, akaenda akamwambia ami yake, ami, nimemsikia Abdullah bin Ubay bin Salul akizungumza, lakini amezungumza maneno mabaya, akataja akazungumza Kate wa Kate, amesema hivi, amesema hivi. Yule bwana akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdullah bin Ubay anasema kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Abdullah bin Ubay. Alipoitwa akakanusha, akasema mimi sijasema maneno haya. Kisha akaapa, wallahi mimi sijasema. Akala viapo pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsadikisha Abdullah bin Ubay. Yule bwana akaenda akamsema, akawa anamsema vibaya yule kijana, kwa nini wewe utakuniabisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naona amesadikishwa yule, nimekadhibishwa mimi. Ansari wakawa wanamlaumu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha sura hii, idha jaaka almunafiqun, mpaka zikafika aya hizo. Akamtakasa huyu aliyedhaniwa kwamba kazua uongo. Katika baadhi ya riwaya inaonyesha kwamba ilikuwa ni vita vya Tabuk. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akirudi kutoka vita vya Tabuk. Alhasil ni kwamba sura hii imekuja kuwafedhesha wanafiki, kwa sababu walikuwa wanajificha chini ya viapo, wanazungumza maneno mabaya, alafu baadaye wanaapa wanasema tukusema, wanakataa. Kadhalika tuendelee. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum, na wakiambiwa wao njooni ili awaombe msamaha mtume wa Allah, wanavizungusha vichwa vyao. Waraaitahum yasuddun, na utawaona wao wanapuuza. Wahum mustakbirun, na hali ya kuwa wao ni wenye kutakabbar. Hapa waraaitahum yasuddun kwa maana wanapuuza, yani yu'ridun anil qa'il au yu'riduna anil istighfar, wanapuuza kule, wanampuuza yule anayewaambia, au wanapuuza huko kuombewa msamaha, na hali ya kuwa wao ni wenye kutakabbar. Kisha anasema subhana, sawaun alaihim, ni mamoja juu yao. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawaun alaihim, ni mamoja juu yao. Astaghfarta lahum, uliwaombea msamaha, am lam tastaghfir lahum, au hukuwaombea msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, katu hata wasamehe wao Allah. Ni mamoja hapa ni inakuwa ni taswiya baina al-amrayn, al-istighfaru lahum wa adamuhu sawa, kuwaombea msamaha wao na kutokuwaombea msamaha ni sawa, vyovyote itakavyokuwa. Ibn Kathir katika tafsiri yake amestaja kwa urefu hizi riwaya ambazo katika riwaya alizozitaja, mtaja riwaya al-Hafidh Ibn Kathir hapa. Riwaya imepokewa kutoka kwa Amr bin Dinar kutoka kwa sababu nimesikia Jabir bin Abdullah yaqul kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fi ghazat fakasa'a rajulun min al-muhajirin rajulan min al-ansar. Tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani, akampiga kwa nyuma, yani mtu mmoja katika muhajirin kumpiga mtu katika ansar. Faqala al-ansari ya lil-ansar, al-ansari akaita ansar. Waqala al-muhajiri ya lil-muhajirin, na yule muhajiri naye alimpiga mwenzake akawaita muhajirin, ni muhajirin, msaada. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma balu da'wa al-jahiliyya da'uha fa innaha muntina, nilipi jambo la wito wa kijahilia? Wacheni huo ujahilia, wacheni ukabila, hakika huo ni uvundo. Ndio alipoelezwa Abdullah bin Ubay bin Salul akasema waqad fa'aluha, wamelifanya hilo, wallahi wallahi la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall. وقال جابر وكانت الأنصار بالمدينة أكثر من المهاجرين حين قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم كثر المهاجرون بعد ذلك. Palisema maneno hayo katika riwaya imekuja namna hiyo. Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, da'ni adriba unuqa hadha almunafiq, da'ni adriba unuqa hadha almunafiq, Niache mimi, niruhusu mimi nikate shingo ya huyu mnafiki. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam da'ah la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtul ashaba, mwache ili watu wasije wakazungumza kama Muhammad anawaua masahaba zake. Hii ni ya Jabir, lakini habari iliyotajwa ilikuwa ni ya Zaid bin Arqam. Ni Zaid bin Arqam. Tayeb, sawa'un alayhim astaghfarta lahum, ni mamoja juu yao uliwaombea msamaha wao, au lam tastaghfir lahum, au hukuwaombea msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, hata wasamehe Allah katu, hata wasamehe wao Allah, hawatasameheka wao. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika Allah hawaongozi watu mafasik. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika Allah hawaongozi watu mafasik. Kwa watu mafasiki hawezi kupata hidayah kama hivyo kwa sababu ya khubthi tawiyatihim. Kisha akasema hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, wao ndio wale ambao wanasema msitoe chochote kuwapa wale ambao wako pamoja na mtume wa Allah mpaka wachangukane. Wao ndio wale ambao wanasema msitoe chochote kuwapa wale walio pamoja na mtume wa Allah mpaka wachangukane. Kama mna khairi yoyote izuieni, msiwape kitu, watakufa kwa njaa tu, wataondoka wenyewe hao. Msiwape kitu chochote mpaka wachangukane hao. Humul ladhina, wao ndio wale ambao yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, wanasema msitoe chochote kuwapa wale walio pamoja na mtume wa Allah hatta yanfaddu, mpaka wachangukane. Walillahi khazainu samawati wal ard, na ni za Allah tu hazina za mbinguni na ardhini. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawatambui kwamba riziki iko katika mikono ya Allah na iko katika hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja amekadiriwa riziki yake kwa kiasi chake, haitazidi kwa sababu ya bwana fulani wala haitapungua kwa sababu ya bwana fulani. Kila mmoja amekasimiwa riziki yake na njia ya kuipata hiyo riziki, kila mmoja amekasimiwa na Allah tabaraka wa taala. Wala usimlaumu mtu kwamba fulani anipi mimi, fulani mimi anitazami. Walillahi khazainu samawati wal ard, ni za Allah tu hazina za mbinguni na ardhini. Yeye anawalisha wadudu walioko chini ya ardhi na wengine wanyonge wako ndani ya maji, wengine katika mazingira magumu kabisa, lau kama wewe hapo unakufa, lakini wapo viumbe hao na Allah subhanahu wa ta'ala anawafikishia riziki zao. Law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasan wa yaruhu bitana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kwamba nyinyi mngelikuwa mnatawakkali kwa Allah ukweli wa kutawakkali, basi angewaruzuku nyinyi kama anavyowaruzuku ndege. Wanatoka asubuhi hali ya kuwa na vitumbo vyembamba, wana njaa, na wanarudi jioni na hali ya kuwa vitumbo vimejaa. Hana soko wala hana ofisi wala hana ajira, labda kaajiriwa mahali fulani, akitoka anatawakkal, tumbo liko tupu, akirudi ameshiba. Kuna ndege mmoja anaitwa al-uqab. Al-uqab ni Kiswahili wanaita kipungu. Wanasema anapozaa sasa wale watoto wanakuwa wako tofauti, akishatotoa yale mayai yake, wale watoto wake wanakuwa wako tofauti na yeye. Kwa hiyo anawakimbia wale, ule mama yao badala ya kuwaletea chakula anawakimbia. Kwa hiyo hakuna yoyote anayewatazama, si binadamu, labda wafugwa na binadamu wanakwenda kuwatazama, au fulani au alani, hata mama yao pia anawakimbia. Sasa wanakuwa wana harufu fulani, ile harufu kuna wadudu wanaipenda. Kwa wakija wakiwazunguka wao wanakula wale wadudu, wanakula wadudu mpaka wanakuwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaletea riziki katika njia hiyo. Na mama yao amewasaliti, amewakimbia. Kipungu ni ndege mmoja anakwenda juu sana, ndio maana Waswahili wasema angeenda juu kipungu wafikirie mbinguni. Aitwa uqab kwa Kiarabu, kipungu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huleta riziki kwa waja wake katika njia za ajabu kabisa. Watu wanaweza kufanya kampeni usipate, kampeni zao zote zikafeli, wewe ukapata riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi khazainu samawati wal ard, ni za Allah tu hazina za mbinguni na ardhini. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawafahamu, hawatambui. Yaqulun, wanasema wanafiki, la in raja'na ila almadina, wallahi tukirudi Madina, La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, atawatoa mwenye nguvu kumtoa mnyonge, atamtoa mwenye nguvu humo kumtoa mnyonge. La yukhrijanna al-a'azzu, atamtoa mwenye nguvu, minha humo, al-adhall, mnyonge. Yanajiona wao ndio wana nguvu zaidi, wao ndio wana wa mji vindakindaki kama wanavyosema, wao ndio wazawa, wana nguvu. Kwa hiyo watawatoa wale wageni waliokwenda pale, waliohamia, waliohamiaji, tutawatoa sisi wale wanyonge. Na maadamu wamehamia katika mji wa watu, hawana rasilimali, si kwa maana kwamba wana ardhi, wana mashamba kama walivyokuwa watu wa Madina wenyewe, wana ardhi zao na mashamba yao, wanalima, wanapata vipato kila mwaka, wanavuna tende zao aina mbalimbali. Sasa hawa hawana, wasubiri kupewa, na aliyenacho riziki yake ni ndogo tu. Kwa hiyo hawa kwetu sisi ni wanyonge. Lakini maneno haya yazungumzwa na watu wa Madina, wale wanafiki, si watu wa Madina wote. Ansar kama Allah tabaraka wa taala anavyowasifia, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na hao ndio wengi walikuwa wakiwapendelea wenzao kuliko nafsi zao. Sasa kikundi kidogo tu cha wanafiki ndicho chazungumza maneno hayo, wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul kwamba watawatoa, atamtoa mwenye nguvu humo aliyemnyonge. Walillahi alizzatu, na ni za Allah tu nguvu zote, walirasulihi, na mtume wake, walilmu'minin, na waumini. Izza iko kwa Allah na mtume wake na waumini, wao ndio wenye izza na hishma na manaa na nguvu. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakin wanafiki hawajui. Lakinna almunafiqina la ya'lamun, lakin wanafiki hawajui. Wao wanaangalia mambo kijuujuu tu, hawaangalii mambo kwa undani. Ya ayyuhalladhina amanu, insha Allah tabaraka wa taala akihitimisha sura hii akiwaamrisha waja wake waumini kukithirisha kumtaja yeye, na akawakataza wasishughulishwe zaidi na mali na watoto wakaacha kumkumbuka yeye subhanahu wa ta'ala. Akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni nyinyi mali zenu wala watoto wenu na kumdhukuru Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la tulhikum amwalukum, zisikushughulisheni nyinyi mali zenu, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillahi, na kumdhukuru Allah. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kulifanya hilo, faulaika humul khasirun, basi hao ndio waliopata hasara. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kulifanya hilo, faulaika humul khasirun, basi hao ndio waliopata hasara. Yani wale walioshughulishwa na jambo lao na maisha yao na watoto wao, wakajifanya hawapati muda wao wa kushughulika na jambo la dini Allah subhanahu wa ta'ala, hao wamepata hasara. Kutwa yeye yuko mbioni, hadiriki yeye jambo lote la kheri, hana vikao vya kheri, vikao vya kheri kwake vimpita, majalisi za ilmu na dhikri llahi ta'ala, salawati alkhams, sala zinampita, hana swala za faradhi wala sunna. Akizitekeleza za faradhi basi ni kwa uzito kwelikweli, hakurubii kuzitekeleza. Na hizo kheri nyingine hadith wala haraj, yeye ni mwingi wa kusema tu, atasema, atawakosoa watu, fulani kadha, fulani hivi, jambo liko hivi, ataweka hivi, atapeleka maneno ni mengi, lakini vitendo vyake ni vichache katika kheri. Kwa hiyo huyo atakuwa amepata hasara. Wa anfiqu, natoeni, mimma razaqnakum, natoeni vile tulivyowapa. Tukifanya min ya bayani, nyingine mara nyingi utafsiri kwamba min hapa ni min ya tabi'idh, yani baadhi ya vile tulivyowapa. Kitu kifunga kila mahali ikawa ni baadhi baadhi, sheria haijakataza mtu kutoa chote. Baadhi ya ahlul ilm wanaona kwamba sawa sawa tuiache kwamba min ya bayani, toeni vile tulivyowapa. Wewe ukitoa kidogo, ukitoa kati na kati, ukitoa kingi, ukitoa chote, umeruhusiwa ala kadri ya imani yako. Kwa hiyo waanfiqu mimma razaqnakum, natoeni vile tulivyowapa, min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, kabla ya kumjilia mmoja wenu mauti. Waanfiqu mimma razaqnakum, natoeni vile tulivyowapa, min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, kabla ya kumjilia mmoja wenu mauti. Fayaqul, kisha ndiyo aseme, rabbi, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, si ungenichelewesha mimi mpaka muda ulio karibu. Laula akhartani ila ajalin qarib, si ungenichelewesha mimi mpaka muda ulio karibu, si nipewe muda kidogo. Fa asaddaqa, ili nitoe sadaka, Wa akum minas salihin, nitakuwa katika watu wema. Nipewe muda na kijishamba changu kule nataka nikate japokuwa miguu mitano nitoe sadaka, na kitu fulani nataka kitoa nimekifunika mahali fulani, nina pesa fulani nataka nizitoe sadaka, nyumba yangu nataka nitoe, nipe muda. Wakati huo roho ishafika katika mifupa ya kifua, wataka kusema huwezi, kauli imekata, malaika wamekujia wataka kutoa roho, wewe wang'ana, utaka upewe muda urudi duniani. Muda wa kurudi duniani hakuna tena, ushafika wakati wa kuondoka, hakuna kurudi. Kwa hiyo wewe wamenyana useme, wataka useme, lakini huwezi kusema na wala watu hawakusikii unachokisema, watu wanababaika tu, kumbe waomba muda wa ziada. Sasa umri wote huo uliopewa ulikuwa ukijigamba mbele za watu kwamba wewe mkubwa fulani, yule mtoto mdogo kabisa alipati. Sasa ushapewa umri wote huo, watu wote hawakufikii wewe, mkubwa wewe, miaka yako mingi, umeona mambo mengi. Siku zote hizo hazikukutosha wewe kusema kwamba kitu fulani mpeni maskini, kitu fulani wapeni watu fulani, kitu fulani ni sadaka, kitu fulani ni wakfu. Dakika hizi tano ndio wasema upewe ili ukatoe sadaka. Ulikuwa wapi siku zote? Ni ile nafsi ya kutapatapa, mtu kishaona anakoelekea siku mambo si mazuri kule. Kwa hiyo anasema laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin, basi siungenichelewesha mimi mpaka muda ulio karibu ili nitoe sadaka na nitakuwa katika watu wema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walan yuakhira Allahu nafsa, katu hatoichelewesha Allah nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, pindi ukifika muda wake. Walan yuakhira Allahu nafsa, katu hataichelewesha Allah nafsi yoyote, idha jaa ajaluha, pindi ukifika muda wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mjuzi kwa mnayoyatenda. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mjuzi kwa mnayoyatenda. Hakuna atakayepewa muda wa ziada kwamba huu ni muda wa nyongeza umepewa zawadi, haya rudi tena duniani. La, zawadi ni huo umri uliopewa. Awalam nu'ammirkum fayatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir, kwani hatukuwapa umri nyinyi akakumbuka akaonyeka mwenye kuonyeka na amekujieni nyinyi mwonyaji. Umri hamkupewa, umepewa miaka 15, 20, 30, 40, umri wa kutosha kabisa. Miaka 40 umepata, miaka 50, wengine mpaka 60, wengine mpaka 70. Hapo kwenye kuingia kwenye 70 ndio kwenye kazi, kwa sababu umri wa umma wa Muhammad kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma baina 60 ila kam ila 70, lakini akasema wa aqallu man jawaza dhalik, umri wa umma wangu mimi kawaida ni miaka kuanzia 60 mpaka 70. Umri wa umma wa Muhammad ni miaka 60 mpaka 70. Hivyo ndio, hayo ndio makadirio ya kawaida. Ni wachache wanaovuka hapa. Sasa kama mtu akapata 71, 72, basi ujue anacheza kwenye mstari mwekundu. Wakati wote anaondoka duniani. Ni wachache wenye kuvuka hapo na kwenda miaka 80, aenda tu, lakini ile ziada sasa amepewa. Lakini a'mar za umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi miaka 63 tu. Hivyo hivyo Abu Bakar, hivyo hivyo Umar. Aliyevuta umri kidogo ni Uthman, alifika 80 na kisha hivyo hivyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in, wote 63 63 63. Uthman ndo kavuta umri kidogo. Kwa hiyo watu watanabahi juu hili, wala yuakhiru Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.